Hapa karibu. Niletee hizo niwasaidie kucheza. Najua kucheza sana. Makofi kwa Yesu. Na unanipea. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri, tuko tayari. Oh, mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga haleluya. Oh, mikolo vimbanga haleluya. Ya, mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Ah. Ja, ja. Haleluya, haleluya. Oh. Haleluya, haleluya, haleluya. Ja, ja, ja. Oh, haleluya, haleluya. Ah, ah, ah. Ah. Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, tubebe msalaba. Haleluya, haleluya, tubebe msalaba. Shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, tubebe msalaba. Haleluya, haleluya, tubebe msalaba. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatafuta imani. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe. Kanyaga, ah, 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 ah. Kanyaga, kanyaga. Shangilia Yesu. Makofi kwa Yesu.
Ni jina la uwezo.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Hakika jina lake Baba ni jina la baraka.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Oh, jina lako Baba ninalitegemea.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Hakika jina lako Yesu ninalitegemea.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Wenye imani wako wapi? Oh, jina lako Baba ninalitegemea.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Hakika jina lako Baba ninalitegemea.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Hakika limeniponya roho ninalitegemea.
Jina lako Yesu ninalitegemea.
Hakika limeniponya roho ninalitegemea.
Jina lako Yesu
Shangwe, shangwe. Ah, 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 ah. Aulira.
Shangilia. Kweli najua Bwana,
Anaweza.
Mwana wa Mungu anaweza, hata kama imechukua muda. Mwana wa Mungu anaweza. Watu wako wapi wa imani? Kanyaga shetani ashindwe, shetani ashindwe. Shangilia Yesu jamani. Kweli nitaenda, nitaenda.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Kweli nitaenda, nitaenda.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Kweli nitamwambia nimeteswa.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Kweli nitamwambia nimeteswa.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Kweli nitaenda mama yangu.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Kweli nitaenda, nitaenda.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Shangwe. Kweli nitaenda, nitaenda.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Kweli tutaenda, tutaenda.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda kumwona.
Shangwe, shangwe. Haya. Kweli tutaenda, tutaenda.
Nitaenda, nitaenda kwa Baba, nitaenda.
Sema G, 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 G. Jesus. Shout amen. Shout amen. Narudia tena, shout amen. Nataka kuzungumzia katika habari ya kiroho aliye na mafuta. Nitanena kwa anga na mafuta matatu. Mafuta ya kwanza nitayaweka kwa madhabahu kwa sababu ya pepo la ugonjwa, na yeyote atakayeona ule moto, ninasema kwa jina la Yesu Kristo, hakuna magonjwa yatasimama tena. Na aliye tayari na shout amen. Hallelujah. Aliye tayari na shout amen. Nitaweka, uamini usiamini, nitakuwekea mafuta ya pili ya kukufungulia mibaraka za mwaka wa 2026. Aliye tayari na akashout amen. Mafuta ya tatu, nasema mafuta ya tatu yatakuwa ni kuinua wale wote waliopotea wapate kurejea kwenu nyumbani kwa jina la Yesu. Aliye tayari na shout amen. Jamani, hiyo ni neema kubwa yako. Hakuna kitu ambacho kitaenda bure. Ninarudia kusema nitakiweka mbele ya madhabahu. Mungu alimwambia Musa, simamisha fimbo, akaisimamisha. Watu waliongea waliumwa na joka wakafa, walioitazama ile msalaba walipona. Atakayetazama ule moto, ninasema kwa jina la Yesu Kristo, pepo la umaskini halitakuwepo, pepo la umaskini halitakuwepo, pepo la umaskini halitakuwepo. Wale wote hawajawaijenga mtaenda kujenga, na ukiwa na imani shout amen. Haya, haya, haya. Haleluya. Simama mahali ulipo jamani, hii neema isikupate kama umekaa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nasema kila mtu ambaye hajawahi ona mema katika miaka 30, hujawahi ona mema katika miaka 25, hujawahi ona mema miaka 45, hujawahi ona mema miaka 50. Leo hii ninaenda kudai baraka zako zikukujie. Haleluya. Mwaka wa 2026 ninatabiri unaenda kuwa mwaka wa mafanikio, na utakuwa mwaka wa mafanikio juu ya maisha yako. Nasema utakuwa mwaka wa mafanikio kwa yeyote anayeamini, shout amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakapofika wakati, chukua maji. Ukiwa pale nyumbani uchukue maji. Tutafungua maji. Tutakapoyafungua haya maji, ikifika saa ya saa 6 tutakunywa maji. Kwa sababu gani tunakuja kunywa maji? Katika jina la Yesu mwana wa Adamu. Maji ni uzima. Yeyote anayetumia maji anakuwa na amani. Kwa nyumba zetu tunayo maji, na kila chakula kinapikwa na maji. Mwana wa Adamu, Jehova, wewe ni Mungu uliyesema endeni mkayatumia maji mtakapoyatumia kwa ajili ya afya na maisha yenu. Ninasema kwa ajili ya maji haya. Je, Yesu akauliza mwanamke Msamaria, akamwambia naomba ukaniteke maji. Lakini akamwambia sitakunywa pamoja na Yesu. Akamwambia ungalijua ningelikupa maji ya uzima. Tuna maji mara mbili. Maji uliyoacha nyumbani kwako ni maji ya kumaliza kiu, lakini maji haya ni maji ya uponyaji. Ninasema kwa jina la Yesu, kila mmoja atakayekunywa, kama ulitumiwa kila magonjwa ndani ya mwili, kama ulisumbuliwa na magonjwa ndani ya tumbo, unasumbuliwa na magonjwa ndani mwa kifua, tunasema tutayaacha leo. Tutakapokunywa maji haya yatakuwa yanaweka muhuri juu yetu, ndani mwa tumbo zetu tukapone, ndani mwa maisha yetu tukapone, kwa jina la Yesu Simba wa Yuda. Maji yote yanayochukuliwa kwa hii madhabahu, maji yote ambayo yamechukuliwa kwa hiyo madhabahu, watu wote watakapoyatumia, Yesu dhihirisha Baba, Yesu dhihirisha Masia. Utafutilia mbali uganga, utafutilia mbali sumu, utafutilia mbali. Jehova utasaidia, Jehova utasaidia. Maji yalipokauka Waisraeli walipita. Ninasema kwa jina la Yesu, ninatumia alama ya maji ili watoto wawe na afya. Ninatumia alama ya maji watakapokunywa Masia, tuwe na afya ndani ya miili zetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa magonjwa ndani ya miili zetu, tunakataa kansa, tunakataa kila virusi, tunakataa kila TB, tunakataa pneumonia, tunakataa pressure, tunakataa pepo la sukari, tunakataa pilarumosa, kila aina ya magonjwa, miinuko inayoinuka, milima inayoinuka ndani mwetu Masia, magonjwa ya kifua, magonjwa ya matiti, magonjwa ya migongo, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya miguu, magonjwa ya macho, magonjwa ya kifua, hayatasimama, hayatasimama mbele ya haya maji. Tunayalaani, tunalaani, tunalaani, tunalaani kwa jina la Yesu. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa
Katika jina la Yesu.
Wakharule mushiberera shosi nyinga. Asante. Hallelujah. Chukua viti zote tuweke upande huu. Hakuna kukaa. Hatutavuka kama tumekaa. Funga hizo viti huko nyuma, weka kule mwisho. Acha zinisaidie haraka haraka, tuweke viti zote kule. Jehova, walio pale nje, ingia ndani mwa nyumba ya Bwana. Yesu Kristo mwaminifu, chukua maji haraka na uchukue mafuta na tubakisha dakika 20 peke yake. Nataka uone utukufu wa Yesu ukija juu yako. Niweke viti huko, hatutavunja vile tunavunja. Nikisema tulipe, mnasema nalipisha. Na hivyo tunavunja viti tukihesabu kwa sita. Toa viti zote zikuje huku, tusimame kwa uwanja kama Waisraeli. Wayalanga vejive yabazimbala Basi mwami hurulisa bulwale na matimoni kosi sangara. Haleluya. Kwa hivyo walio mbele songa tu, walio kule songa kidogo, songa songa songa. Mungu awasaidie sana. Walio upande huku jeni hapa. Walio upande huku jeni hapa. Wachungaji watakuja watano wasimame kwa altar. Watasimama hapa. Na ikifika dakika 5 bado kufika, mtaniakishia moto haraka haraka. Na uchukue kifaa chako kwa jina la Yesu. Na uharakishe kwa sababu sana wakati inaisha. Mwambieni Baba unaweza. Mwambieni Baba asante. Mwambieni Baba asante. Mwana wa Mungu na moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Ukiwa pale nyumbani uwe tayari. Utakuwa tayari na maji na mafuta na kitambaa. Ukiwa karibu na watoto wako utapanguzia hiki kitambaa, utapeleka kwa nyumba yako. Haleluya Jehova. Bado karibu dakika 15. Moyo wangu umekupenda. Wangu umekupenda. Moyo wangu weka pale kwanza tayari, weka pale tayari. Asante. Moyo wangu umekupenda. Wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Ushukapo utaniponya. Ushukapo utaniponya. Mwana wa Mungu utaniponya. Ushukapo utaniponya. Ushukapo utaniponya. Mwana wa Mungu utaniponya. Ushukapo utaniponya. Amini Yesu Simba wa Yuda. Maji tumemaliza, tunakuja kipindi cha mafuta. Mafuta haya tutakapomaliza maji, kila mtoto uliye naye umpatie mafuta kwa jina la Yesu Simba wa Yuda. Shika mafuta yako. Na sisemi unafungua saa hizi, saa haijafika, ninawaandaa. Alafu tutakapomaliza ndio wakati nitakapoombea na moto, ndipo nitakapowatangulishia moto. Vandu ba Nyasaye, vandu ba Baroka, watu waliosema utaishi 2025, watu waliosema hutawahi barikiwa na kazi, wakasema hutawahi ona maisha mazuri, na kweli ulifungwa, umelia, umeteseka, umeishi katika hali nzito, hali ya uchungu, kazini ni mateso. Jehova Rafa Redeemer El Shaddai, Jehova Rafa Mungu wa Ibrahimu, ninachukua alama ya mafuta nikidai wema wako unatosha, nikidai nguvu zako zinatosha. Wakati tutakapotumia mafuta, Baba utainua watakatifu. Kupitia mafuta utaleta hekima na maarifa. Kupitia mafuta watu wako watabarikiwa. Wakati mafuta yatakapomiminika, wacha iwe ishara kama ya Daudi, wacha iwe ishara kama ya mtumishi wako ya kwamba tumebarikiwa. Kwa jina la Yesu tutainuliwa. Baba, ninatuma mafuta itende kazi, ninafutuma mafuta itende kazi. Baba, iwatakase kama Daudi. Nimesimama kama nabii nikidai mafuta yakatende kazi. Baba, ninakataa roho zote ambazo ni roho za kuchukiwa, ambazo ni roho za kukemewa. Misukumo ya ukoo imekufuata, waganga wamekutupia madawa. Leo hii ninaomba mafuta ya kutakase Baba, ninaomba mafuta ya kutakase dada. Watoto wa watu mubarikiwe. Mtakapotumia mafuta mtakuwa na hekima, mtakuwa na maarifa, waganga wataweza. Kila chochote mtu alikutupia kitaondoka.
Kimrudie. Kila chochote mwanadamu alitupa kitaondoka, kimrudie. Hatutaingia na vikwazo, hatutaingia na uchawi, hatutaingia na uganga, hatutaingia na magonjwa. Kupitia mafuta, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema. Timiza Yesu, timiza Yesu, timiza ndoto, timiza ndoto, timiza ndoto hapo nyumbani, timiza ndoto pale mahali ulipo, timiza ndoto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, timiza ndoto. Haleluya! Mafuta haya kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, tunatuma haya mafuta yatekeleze haki, yanitafutie baraka.
Kwa jina la Yesu.
Tunatuma haya mafuta yanitafutie muujiza. Natafuta imani, natafuta muujiza. Haya mafuta hayataenda bure. Mwana wa Adamu, Jehova, nimwagie imani, usiniache. Na ninasema kwa jina la Yesu, mafuta uliyoshika, watoto ambao wamemaliza form 4 mtapokea alama ya imani. Watoto wote wapite na waende university, wengine waende colleges. Baba, fungua fedha siku ya leo. Haya mafuta yawaondolee laana, yawaondolee laana, yawaondolee mikosi, yawaondolee madeni. Roho ya madeni haitakuwepo, roho ya madeni haitakuwepo, roho ya madeni haitakuwepo, roho ya madeni haitakuwepo. Jehova, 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 saidia watu wako, saidia watu wako, saidia Adonai, saidia, saidia leo, saidia Mungu wa baraka, saidia Mungu wa miujiza. Kwa hivyo ni vitu viwili vya maana. Kitu cha kwanza ni maji. Itakapofika saa tutafungua maji. Yale kozita. Haleluya. Tutakunywa maji na tutaona nguvu za Bwana. Utasikia maisha yako si kawaida. Maana niliwaambia sisi hatushangilii. Tutakunywa maji. Tutakapomaliza tutajimwagia mafuta kwa vichwa vyetu. Tutakapomaliza tutajipanguza. Tutakapomaliza tutashangilia sasa, kwa maana tumevuka kwa amani. Hatutafanana na waliopiga kelele, bali sisi tutakuwa tumekombolewa. Tutashangilia sana, tutaimba sana, alafu tukimaliza malaika wakuja watusaidie. Ninasubiri malaika waje watusaidie leo, waguze makanisa, waguze wachungaji. Mwaka ujao hatutaki hata mmoja kwa jina la Yesu apate na giza. Hatutaki mauti, hatutaki mauti, hatutaki mauti, hatutaki mauti, hatutaki mauti, hatutaki magonjwa. Tunataka prosperity, mafanikio, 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 mafanikio. Haleluya! Nitamwaga mafuta ya pembe yaliyo mbele zangu, nitayamwaga kwa sababu ya wale walio pale nyumbani, na pia nitawasaluta wote waliotusapoti EGTM TV. Nitamwaga mafuta kwa sababu ya waliosimama na till. Halafu nitamwaga mafuta kwa ajili ya wenzetu waliokuwa na upendo, ili haya madhabahu yawapiganie kila wakati, yawapiganie, yawapiganie, yapiganie maadui wako. Hawatakuweza, hawatakushinda. Aliye tayari, inua mkono wako, sema niko tayari. Pale nyuma jameni, kanisa limejaa sana. Inua mikono yako, sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Rudia tena, niko tayari.
Niko tayari.
Kama uko tayari, uko ready, shout amen.
Amen.
Inamisha kichwa chako. Asante Yesu. Inamisha kichwa chako. Amini Yesu. Zungumzia vifaa ulivyo navyo kwa mkono wako. Uliye pale nyumbani, kama huna vifaa, chukua maji. Chukua maji ukayaweke kwa mkono wako. Saa inakaribia. Bado karibu dakika 5 tu. Bado karibu dakika 5. Watoto wetu, nina imani mmepokea mafuta. Wana gospel dancers mmepokea mafuta na maji. Sitaki muachwe nyuma kwa sababu Baba aliniambia mwaka ujao utakuwa mzuri kuanzia mwezi wa 6. Mwaka ujao utakuwa mwaka wa mateso. Tukiangalia mbele zetu tunakosa mwelekeo. Tafakari. Yesu, Yesu Mwokozi, Yesu nishike mkono, niitapo Baba uitike. Yesu, Yesu Mwokozi, Yesu nishike mkono, niitapo Baba uitike. Mbele bahari la Shamu, nyuma maadui ni wengi, niitapo Baba uitike. Yesu, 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 Yesu Mwokozi, Yesu nishike mkono, nikuitapo Baba uitike. Mbele bahari la Shamu, nyuma maadui ni wengi, niitapo Baba uitike. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi, Yesu nishike mkono, niitapo Baba uitike. Wachungaji msimame hivi straight hapa. Tusimame hapa watoto wa Mungu. Tusimame hapa Bishop. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingia. Fungua maji yako tuwe tayari, nitakwambia. Wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Oh, Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi. Oh, li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Oh, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie sasa. Lango, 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 lango. Ni wewe, ni wewe Baba wa huruma, ni wewe Baba. Baba ni wewe, niache ni wewe, ni wewe Baba. Baba ni wewe, Simba wa Yuda ni wewe, tetezi wangu. Ukiwa pale nyumbani, chukua maji yako na mafuta. Oh, chukua maji uwe tayari. Natabiria maji yako na kutuma maji kwa mwaka huu. Tutakapoyanywa haya maji, kwa maana Biblia inasema tutaponywa. Mungu aliniambia nikakuvukisha watoto wako, tukatumia maji kwa kinywaji chetu. Maji haya yatatusaidia, yatatupa amani katika maisha yetu, tutakuwa na afya Baba. Tumemeza madawa, mili zetu zimeruka madawa. Jehova, watu wengi wana kansa, wengine wana magonjwa yasiyo na tiba.
Lakini ninatuma maji ya leo. Hawataingia wakiwa wagonjwa, hawataingia wakiwa wanaumwa, hawataingia wakiwa na wadhaifu. Maji haya yatatusaidia. Tenda Yesu, tenda Yesu, tenda Yesu, tenda Yesu. Biblia inasema tutawaendea kwa upole. Tushashinda, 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 tushashinda kwa jina la Yesu. Funga macho yako, mwambie Bwana, napoyapokea hiki kikombe, Baba yangu usiniache tena, niwe na ushuhuda katika moyo wangu. Baba, nimeteseka muda mwingi, maisha yangu yamekuwa hatarini, nikawaza ni kama ninakufa, lakini kwa sababu ya nguvu zako umenipatia mwaka mpya. Ninapotumia haya maji, Baba nisaidie, na kila mtu apate kunywa kwa utaratibu. Tutakunywa kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipokunywa maji yako, kwa kuabudiwa, kwa kuheshimiwa ni wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Fungua, fungua, fungua mafuta yako. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. O Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Nani kama wewe? Fungua mafuta, tutajimwagia kwa vichwa vyetu. Unaona mkono wangu mahali ulipo. O Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Ah! O nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. O Mungu mwenye nguvu, oh, wastahili heshima. Tena ni kama wewe, hakuna mwingine. Kuwa tayari kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, tena ni kama wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa. Ukiwa na mgonjwa uwe tayari. Ukiwa na mgonjwa utajimwagia nusu na nusu, mwagie mgonjwa na apone. Mungu wa Israeli yu hapa. Nimeona malaika waliomsaidia Elisha, nimeona mitume wameshuka ili wapate kututia muhuri kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiria mwili wako. Baba, ulisema kwa maandiko, mtu wa kwenu hajiwezi, na waite wazee wa kanisa wamwombe na kumpaka mafuta. Huyu mtu hali yake inarejea kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma haya mafuta ya kuondolea waganga, ninatuma haya mafuta ya kuondolea magonjwa, ninatuma haya mafuta ya kuondolea maadui, ninatuma haya mafuta ya kuondolea uchawi, ya kuondolea uchawi, ya kuondolea uchawi. Leo hii ninatangaza kwa jina la Yesu, ninakutabiria kupitia mafuta, ubarikiwe mwaka huu wa baraka, mwaka huu wa neema, mwaka huu wa kuinuliwa, mwaka huu wa biashara, mwaka huu wa maisha mazuri. Ukiwa na imani, shout amen. Mwaka katika barikiwa, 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 barikiwa.
Barikiwa. Pokea muujiza. Pokea. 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 Sharidaya. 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 Jehova. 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 Jehova.
Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Asante Mfalme mwenye
Kwa jina la Yesu. Saa ya vigeregere inafika. Aliye na kitambaa jipanguze. Baba akubariki. Baba akupe mwaka. Mwaka wa mafanikio. Utaona miujiza. Kwa maana Roho wa Bwana yu juu yako. Bwana amekutia mafuta. Bwana amekutia mafuta. Kikombe chako kimefurika. Wamama, pokeeni muujiza. 2026. Pokea. Pokea. Sharigoza. Haleluya. Pokea. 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 Pokea mwaka. Mwaka wa mafanikio. Nikisema unasema amen. Mwaka wa mafanikio. Mwaka wa kuinuliwa. Mwaka wa kuinuliwa. Mwaka wa kuinuliwa. Mwaka wa mafanikio. Tumeupokea. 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 Mwaka wa kuinuliwa. Tumeupokea. Haleluya. Haleluya. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Shout! Nataka ujipanguze. Tulisema sisi tunavuka kwa njia hiyo. Ni nani atakuwa kama wewe? Simuone hata kidogo. Utanisaidia tu tuiweke pale. Sioni hata kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni nani atapigana vita nawe? Hakuna. Ni nani atakuvuruga? Hakuna. Ni nani atatupa uchawi? Hakuna. Yeyote atakaye kutumia uchawi, uchawi umrudie mwenyewe. Kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya mafuta, uchawi umrudie mwenyewe. Pona, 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 pona. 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 Shout amina. Shout amina. Shout amen. Mafuta haya kwa ndugu zetu walio kule mahali walipo, ninawatabiria mema, kwa sababu hujapokea mafuta, umeamini madhabahu ya Edeni, unanifuatilia kwa runinga. Haya mafuta ninaweka kwa sababu yenu. Watu walio nyumbani, pokeni neema, pokeni neema, pokeni neema, pokeni neema, pokeni neema. Pokea hiyo neema. Madhabahu haya usinyamaze. Madhabahu ya Edeni usinyamaze. Ingia ndani mwa televisheni. Nyumba hii ibarikiwe. Watu hawabarikiwe. Mafuta yasiende bure. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua walio mbali. Inua walio nje ya Kenya. Inua walio mbali. Haya. Haya.
Kila magonjwa aliyetumiwa huyu dada, ninatabiri uponyaji juu yake, akiwa sio yuko Kenya. Ninaomba magonjwa anayotumiwa ikifika Disemba nahangaika, leo ninayafunga kwa jina la Yesu, ninayafunga kwa damu ya Yesu, ninayafunga katika jina la Yesu Utapona, utapona, utaponywa, utapona, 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 upone, pona, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Pona kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, kila mmoja aliyeingia ule mlango, ninasema utabarikiwa. Nimeona muhuri ukiwekwa kwako. Hakuna mauti yatakuwepo, hakuna magonjwa yatakuwepo, hakuna laana itakuwepo, hakuna udhaifu itakuwepo. Aliye tayari hapo nyuma, inua, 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 inua pale nyuma, inua, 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 inua mikono, inua mikono, inua mikono. Tumeingia na nasema tumeingia, nasema tumeingia, nasema tumeingia. Shout hallelujah! Pokea mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni nani aliye kama Mungu? Ni nani aliye kama Mungu? Ninasema ninataka kuomba, nataka kurudisha maji ili ya kwamba maadui wako waende na mwaka jana, magonjwa yaende na mwaka jana, vita viende na mwaka jana, maudhaifu yaende na mwaka jana. Yesu wa neema, Yesu wa neema, Yesu wa neema. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Nataka kuchukua nafasi ya kusema na watu ambao walitusupport mwaka jana na wanataka kutusupport mwaka huu. Sitakosa kuwaombea na moto. Nitaomba moto mara tatu. Moto wa kwanza ni kwa ajili ya waliosupport tili zetu, wakasupport EGTM TV. Kuna watu wanafuatilia pale nyumbani. Ninasema hata wakiwa hapa, hata mimi na biashara nibete jina langu liandikwe kwa madhabahu. Ninataka mahali ulipo, kwa sababu umevuka kwa imani, nataka umtolee Mungu kwa dhabihu ya kwamba ninataka kusupport EGTM TV ili kila mmoja abarikiwe mahali alipo, kwa sababu tunalipia kwa gharama. Ninasema chukua simu yako na unilete hapa moto na unipe mafuta ya imani. Ninataka kuombea kwanza watu ambao majina yao yatatajwa. Ninasema ninaenda kusoma majina kwa lugha ya imani ya kwamba jina la kila mmoja litatajwa. Nataka nikuanzie msingi, msingi wa mafanikio. Wakati naenda kuweka mafuta kwa umoto, jameni, kila mizimu zilazo simu yako Bwana wa Israeli akusaidie. Unapata pesa hazikai, unapata pesa zifanye kazi. Ninataka kutangulishia moto. Jina lako likitajwa kwa madhabahu itakuwa jina la baraka. Ninaomba ile simu ambayo inapokea majina niifungie ndani mwa hii kitambaa na niweke hapa chini ya madhabahu na niwakishe moto, ili kila mmoja ambaye anatuma sasa hivi jina lako linaingia mahali hapa. Unaenda M-Pesa, unaenda kwa Buy Goods, unatuma kwa 25 39 51. 25 39 51. Harakisha tu, kuna kitu ninataka kukuanzia msingi. Yesu alisema ni kuanzia msingi. Kupitia jina lako leo hii litaitwa jina lililobarikiwa.
Biblia inasema nimemuita mwanangu kutoka Misri. Utaitwa kutoka Misri, jina lako litaitwa kutoka Misri. Harakisha maana wakati unaenda, harakisha maana dakika inaisha. Tuma msaada wako kusupport channel hii yetu ya EGTM. Utatuma kwa 25 39 51. Hata ukiwa roho ngumu, shauri yako. Waliosimama na Musa ni wale waliokuwa mbele, waliokuwa mbele ni wale wanaosikia na kutenda. Hivi ndivyo Mungu alisema tutavuka. Kwa jina la Yesu Kristo. Hautoi ni kwa sababu ya magonjwa, unatoa ni kwa sababu ya kubarikiwa. Yesu aliwauliza ni nani atanituma ng'ambo ya pili nipate neema. Ninasema kwa jina la Yesu Simba wa Yuda, ninasema kwa damu ya Yesu Kristo, ninafunga, maana jina lako linakuja hapa, ninaifunga kwa hii kitambaa. Jina lako liingilie kati, ninalificha, ninalifunika, nikisema jina lako libarikiwe, nikisema jina lako liinuliwe, jina lako ligeuzwe sasa. Hata mtumishi wa Mungu anaitwa Sauli aligeuza jina akaitwa Paul, akaanza kubarikiwa. Abrahamu akageuza jina, Sara akageuza jina. Leo hii ninasema tunayageuza. Jina la laana ninatoa, jina la uchafu ninatoa, jina la laana la mikosi Baba ninakataa leo. Ukienda kazini, mtu akiona kitambulisho chako anasoma jina, inakuwa ni laana. Leo hii utapata kazi. Huu ni mwanzo wa mwezi kwako. Utabarikiwa na kazi, utainuliwa na kazi, utafaulu maishani mwako. Leo hii mtumie Jehova, sema jina langu nataka nianze kwa madhabahu. Ninachukua jina lako ninaweka chini ya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Ninachukua mafuta, ninasema hivi, mafuta haya ni kwa baraka. Mwana wa Adamu, kuna majina yanaingia kwa madhabahu, nami ninakishia madhabahu majina haya moto, nikisema mpendwa, ya kwamba kuanzia leo umekuwa ukiteseka juu ya kazi, ninakufungulia jina lako. Jina lako liitwe lililobarikiwa, jina lako liwe la baraka, jina lako liwe la ufanisi, jina lako lililo kwa madhabahu litaitwa jina la miujiza, litaitwa jina la kuoleka, litakuwa jina la baraka. Kwa kupitia kwako utajenga nyumba nzuri, utatembea na maisha mazuri. Ninatakasa hili jina, ninabadilisha hili jina, ninatoa laana ndani mwake. Hatutaenda nalo nchi ya Bwana, tunataka libaki baharini, tunataka libaki nyuma. Yesu nisaidie. Kila mmoja uangalie uone moto mwenye aliyetuma. Baba, kwa jina la Yesu Simba wa Yuda, ulisema Musa tangulisha moto uwake mbele za Waisraeli. Mimi Asheri natangulisha moto uwake mbele za Waisraeli. Haya majina ninayatakasa ni kwa sababu ya majina. Yesu, bariki watoto wako. Ninakataa laana, majina walioitwa, majina ya ukoo, majina ya nyumbani, majina yasiyo utakaso, majina yasiyo na baraka, majina yanayovunja ndoa, majina yanayokosa kazi, majina yanayozaa watoto wakifa, majina yasiyo na mafanikio, majina ambayo ni ya magonjwa. Leo Asheri nakataa mbele zenu katika jina la Yesu. Amini, shangilia kwa jina la Yesu Simba wa Yuda. Utawafaulisha wote. Baba, majina haya barikiwe. Kwako Yesu nimeomba nikisema haleluya. Nashukuru kwa ajili ya hawa wanaojua maana ya hii. Jehova watakase. Huyu dada nimemwombea na kweli nimeonyesha mpaka mahali kuna shida, na Yesu Kristo anasema anaenda kumponya. Yesu anasema anaenda kumponya. Nimeomba na Mungu amenionyesha, na kwa jina la Yesu nimeshangaa. Kwa damu ya Yesu nimeshangaa. Kwa jina la Yesu nimeshangaa. Ninaweza kuonyesha tu kashangaa. Na hapo ndio mwenye hii picha. Hapo ndio kuna shida. Ako wapi? Hapo ndio kuna shida. Hapo ndio kuna shida. Na leo hii Baba amenishuhudia haki. Na leo hii nataka hilo giza liondoke mbele za macho yake. Nisaidie. Shetani, wewe ibilisi unayeweka watoto wa watu kwa vitanda, ninatumia picha ipate kumponya. Ninatumia picha kumtakasa katika Jina la Yesu Kristo. Shangilia Jehova. Niko na moto, niko na moto. Ninaingilia kipindi cha imani. Nani aliye na maadui waliomfuata? Waliokufuata wengi kutoka nyumbani, wakafunga maisha yako, wakaharibu boma lako, wakaharibu shamba lako, wakakunyang'anya shamba, wakasema watakuua. Uliko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Nasema ninapoimba kwa jina la Yesu Simba wa Yuda, nitapea pasa nifungulie hii. Tunataka kuitolea dhabihu adui wako, tumtolee sadaka tukisema tumevuka kulingana na maandiko vile ilivyokuwa. Jaribu uone muujiza. Hata ukiwa na basha lako ambalo unasema ninakuvuka mwaka, kuja polepole uweke, alafu rudi nyuma. Ninapoimba wimbo, ukitoa unarudi nyuma, ukitoa unapisha mwingine kwa jina la Yesu. Kweli tumeenda, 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 tumeenda kwa Baba, tumeenda. Kweli tumeenda, tumeenda. Harakisha. Kweli tumeenda. Unatolea tu mtu mwenye unajua. Unatolea mtu mwenye amesumbua shamba lako. Unatolea mtu ambaye amesumbua kazi yako. Unatolea mtu ambaye unaona amekuhangaisha. Baba tumeenda, tumeenda. Kweli tumeenda, tumeenda.
Tunaenda, tunaenda kwa Baba, tunaenda kumwona.
Oh, tumeenda, tumeenda.
Tunaenda, tunaenda kwa Baba, tunaenda kumwona.
Kweli tumeacha vitu vyote.
Tunaenda, tunaenda kwa Baba, tunaenda kumwona.
Haya, shangilia Yesu. Harakisha, harakisha. Hata ukiwa hapo weka tu hapo kwa madhabahu, tutakusaidia kuweka. Weka tu kwa madhabahu. Weka tu mahali popote hapo kwa madhabahu. Harakisha, maana ninaenda na hiyo neema. Haleluya. Haleluya.
Sema sisi tunawakisha moto. Hatuwakishi tochi, lakini tunawakisha Wanaokupiga vita tunawakishia moto.
moto.
Wanaokusumbua tunawakishia moto.
Yes.
Waliotesa shamba lako tunawakishia moto.
Yes.
Waliotesa wazazi wako tunawakishia moto.
Yes.
Watu waliofunga familia yenu tunawakishia moto. Hakuna haja ya kuingia mwaka huu na mateso. Baba ulisema mchawi hataishi. Baba ulisema tufanye nini wachawi? Yeyote aliyegusa vitu vibaya amefuka kwa familia ya kinawa ndugu, ninatuma moto, ninatuma moto. Walioroga watoto wa watu, ninatuma moto. Kwa nyungu zao moto, kwa nyungu zao moto. Nyoka walizokufungia tunatuma moto, tunatuma moto. Waliofunga pesa zako tunatuma moto. Waliofunga tumbo lako tunatuma moto. Waliofunga biashara yako tunatuma moto. Waliofunga biashara yako tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Wachawi hawataishi, wanaua watu hawataishi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mmoja utashangilia kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Shangwe! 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 Shangwe, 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 shangwe. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Shangwe na vigelegele. Makofi kwa Yesu, nitolee moto, weka kando. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Msalaba wa Yesu, msalaba wa Baba. Msalaba wa Baba wataka imani. Oh, msalaba wa Baba wataka imani. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Shangwe. Msalaba wa Baba wataka imani wa. Oh, msalaba wa Baba wataka imani. Oh, msalaba wa Baba wataka imani.
Moja peke yake. Shangwe ya juu. Ya, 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 ya. Makofi ya Yesu. Twende, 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 twende. Haya, mikono juu wote. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Pokea. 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 Mikono, mikono, mikono. Mikono, mikono, mikono. Mungu yu mwema, hakika Mungu yu mwema. Yu mwema, hakika Mungu yu mwema. Oh, amenitendea, nasema amenitendea, amenitendea, hakika amenitendea. Shangwe. Amenitendea, hakika amenitendea, amenitendea, Sa, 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 sa. Aya. Ninangwatie Ngai wakwa, ninangwatie tata.
Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata.
Ninangwatie Ngai wakwa, ninangwatie tata.
Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata.
Oh, tata, tata.
Tata, tata.
Tata ninakusima.
Tata, tata.
Tata ninakupenda.
Tata, tata.
Sema ji, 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 ji. Shangilia Bwana. Peperusha neema ya Bwana. Peperusha neema ya Bwana. Zaidi ya yote peperusha. Zaidi ya yote peperusha. Oh, haleluya. Ambia Bwana asante kukupa mwaka mpya. Ambia Bwana asante kukupa mwaka mpya. Ambia Bwana asante kukubariki. Piga Yesu makofi mazuri.
Asante, asante. Tumwambie Jehova asante, tumwambie Baba wa mbinguni asante. Kuna vitu tumeangalia kwa anga imetendeka kwa ajili ya maisha yetu. Kuna vitu imefanyika kwa ajili ya maisha yenu siku ya leo. Tumeangalia maadui zimerudishwa nyuma 2025 na tumeingia 2026 tukiwa na amani. Nasema kila mmoja wetu mwenye ameingia siku ya leo ashangilie sababu ako na furaha 2026. Nasema 2026 natabiri kwenu, Yesu wa Nazareti atatenda, Baba wa mbinguni atatenda. Nasema wale wenye walikuwa wanawapinga, nasema wamerudishiwa na moto. Nasema wale wenye walikuwa wanawafuata wamerudishiwa na moto. Nasema wale wenye walikuwa wanaangamiza wamerudishiwa na moto. Nasema shangilieni Jehova, amewaingiza 2026. Naona watu wananunua mashamba, naona watu wanainuliwa, naona watu wanaenda ng'ambo, naona watu wanainuliwa, naona watu wanachenga, naona watu wananunua magari, naona watu wanabarikiwa. Nasema shout amen. Asante Baba yangu, nakaribisha praise and worship atupatie nyimbo ya ushindi, sababu tunaimba, tumeingia ile shamba, tumeingia ile shamba ya furaha na tumeingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema malaika wa Jehova watatangulia mbele zenu, malaika wa Baba Yesu atakaa pamoja nanyi, malaika wa Baba wa Isaka anakaa pamoja nanyi. Naona malaika wanatembea juu yenu, wanaenda kuleta amani kwenu, wanaenda kuleta amani kwenu. Naona watu watainuliwa, naona watu wataenda ng'ambo, naona watu watabarikiwa, naona watu wataingia. Karibu sana na Baba wa mbinguni atende mema.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Weka makofi ya imani kwa Yesu. Haya, haya. Ni Yesu ametuita. Ni Yesu ametuita. Bwana Yesu ametuita. Bwana Yesu yanaka. Bwana Yesu yanaka. Bwana Yesu yanaka. Wapi vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi? Bwana Yesu yanaka. Bwana Yesu yanaka. Oni Yesu yanaka. Oni Yesu yanaka. Amo matemo yanaka. Bwana Papa yanaka. Bwana Yesu yanaka. Ona Yesu yanaka. Wapi vigelegele? Unaruka kidogo kwa sema.
Twende Yesu. Ana Yesu yanaka. Ona Yesu yanaka. Ana Yesu yanaka. Ana Yesu yanaka. Ana Yesu yanaka. Ana Yesu yanaka. Vigelegele. Hawela wela wela. Hawela wela wela. Hawela wela wela. Hawela wela wela. Ha Yerusalem. Ha Yerusalem. Vigelegele. Haya sena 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 sena. Yerusalem. Yerusalem. Nawina lidola. Yesu alidola. Yesu alidola. Weka makofi. Haya ya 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 ya. Sinusira satonga mo. Pesa sinu satonga mo. Pesa sinu satonga mo. Pesa sinu satonga mo. Sinu sirara satonga mwiwe. Sinu sirara satonga mo. Sinu sirara satonga mo. Sinu sirara satonga mo. Wapeleke. Hamnaruka kwa imani kidogo. Ongeza vigele. Hai. Hamba wikanire iwe. Hamba wikanire. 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 Hamba wikanire.
Asante Yesu anakuombea na Roho Mtakatifu atatenda mema.
Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia mtoto wako anaitwa Jacqueline, baba wa Isaka. Angalia nimenena kwa anga Yesu wa Nazareti. Angalia nimenena kwa ajili ya Jacqueline, baba wa Isaka. Yesu wa Nazareti, utatenda mema. Angalia ametenda kulingana na maandiko. Angalia amesupport nyumba hii Jehova. Angalia nanena kwa anga yake. Yesu wa Nazareti Jehova, utaitendea mema 2026. Angalia ametenda tendo kidogo, lakini utaibariki 2026. Utatenda baba wa Isaka, utatenda, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kuna mwingine ametuma anaitwa Joseph Okacho. Nataka nimwombee na Baba wa mbinguni atatenda mema.
Roho Mtakatifu, baba wa Isaka, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye baba yangu. Angalia nimenena jina la Joseph 2026 Jehova. Angalia na inena kwa ajili ya Joseph, baba wa mbinguni. Yesu Wa Nazareti, Baba wa Isaka, angalia utaitenda mema juu yake, angalia utaibariki juu yake, angalia utailinda juu yake, angalia utainua juu yake. Yesu wa Nazareti, Rabi, utaitenda mema juu yake, utaibariki 2026, utapatia amani 2026, utapatia kazi 2026, utapatia ushindi Baba yangu. Tenda sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kuna mwingine ametuma anaitwa Nasimiyu, Mary Nasimiyu, nataka nikuombee na Baba wa mbinguni atatenda mema siku ya leo.
Wakati nitaitacha jina la Mary kwa anga, Baba wa mbinguni, angalia naitacha jina la Mary Jehova, angalia naitacha jina la Mary Baba wa mbinguni, angalia ametenda kitu kwa ajili ya 2026, angalia nainena Baba wa mbinguni, utaibariki Mary 2026, utapatia amani juu yake, utapatia ulinzi juu yake, utapatia neema juu yake, utapatia ushindi juu yake, utatenda, wewe ni Mungu.
Asante Baba yangu. Wakati ninapoendelea na kuombea, sababu naendelea kuombea wale wote wenye walituma. Kuna wengine anaitwa Mary Wanjiru. Mary Wanjiru, Baba wa Isaka atatenda mema.
Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu. Angalia Mary Wanjiru, Baba wa Isaka, angalia ametenda mema kulingana na maandiko. Angalia amesupport nyumba hii Jehova. Angalia sasa nainena kwa ajili ya 2026. Angalia nainena kwa ajili ya maisha yake. Angalia nimeinena kwa anga za mbinguni. Angalia tumeirudisha maadui zote, maadui wenye wanapigana na Mary, wale wote wenye walikuwa wanapigana nao, walikuwa wanapigana nao 2025. Angalia wengine walikuwa wanakimbilia waganga, wakasema watapiga Mary Jehova, lakini imeingia 2026. Angalia tunairudisha mizigo zao, angalia tunairudisha silaha zao. Utaiondoa kwa uwezo, utaiondoa kwa uwezo, utaiondoa kwa uwezo.
Asante Rabi. Naiombea wale wote wenye walituma, ingawa watu ni wengi, lakini nitaitacha majina zao. Kama nikipata nafasi nitache jina lako, lazima nikuombee. Kuna mwingine anaitwa Evans, Evan Alusa.
Nataka ninene kwa anga za mbinguni kwa ajili ya Evans. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu. Angalia na inena kwa ajili ya Evans Jehova. Angalia na inena kwa ajili ya Evans baba yangu. Angalia ni mtoto wako amesimama. Angalia ni mtoto wako ametenda. Angalia ni mtoto wako amepanda milimani. Yesu wa Nazareti Jehova, utaitenda mema Rabi, utaitenda mema baba yangu, utaitenda mema Jehova.
Asante Rabi. Asante Baba wa mbinguni. Kuna mwingine anaitwa Rochas wa Malwa. Na inena kwa ajili ya Rochas, Baba wa mbinguni, Baba wa Isaka, baba yangu.
Angalia na isimama kwa anga za mbinguni, Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu. Angalia nasimama kwa anga za mbinguni, Baba wa Isaka. Angalia nasimama kwa anga ya ine Jehova. Angalia na inena kwa ajili ya Rochas, Baba wa mbinguni. Angalia na inena kwa ajili ya Rochas, baba yangu. Utaitenda mema 2026, utaitendea mema 2026, utailinda ndani ya maisha yake. Utainena sababu ya Rochas, utainena Yesu wa Nazareti, utainena Baba wa Isaka. Asante Rabi, wewe ndiye Mungu. Asante, utabadilisha mawazo zake. Asante, utabadilisha maisha yake. Asante, utaleta amani juu yake. Asante, utaleta baraka juu yake. Asante sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kwa wale wote wenye wanaendelea kutuma na inena kwa anga zao, sababu Baba wa mbinguni atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka niseme tuko 2026 tukiwa na furaha.
Endelea tu kutuma na mimi nakuombea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nitainena kwa anga za mbinguni na Jehova atatenda. Nimesema 2026 nitakuwa kwa anga ya tatu na anga ya nne. Tutakuwa tunaongea na malaika uso kwa uso. Tutakuwa tunanena na baba yangu uso kwa uso. Nimeangalia kwa ndoto ikipita nyota, nikaangalia tutakuwa tunanena kwa hiyo anga. Na kabla 2026 tumeanza, nataka ninene kwa ajili ya maisha yako. Utabarikiwa kila mahali. Wakati unapoingia utabarikiwa mtoto wa Mungu. Wakati unapoondoka utabarikiwa mtoto wa Mungu. Na mimi nasema Jehova akae pamoja nawe. Yesu wa Nazareti akae nawe. Baba wa mbinguni akae pamoja nawe. Unapoinuliwa uinuliwe, unapobarikiwa ubarikiwe, unapoenda mbele uende mbele, unapoingia uingie ndani, unapotembea uende kwa anga. Baba wa Isaka atende mema. Yesu wa Nazareti Rabi, naona Eloi anasimama, naona baba yangu anasimama, anasimama kwa ajili yenu, anasimama kwa ajili yenu, anasimama kwa ajili yenu. Naona watu wanaingia Runda, naona watu wanaenda Kileleshwa, naona watu wanaingia Karen, naona watu wanahama, wanatoka Kawangware wanaenda Kileleshwa, wanatoka Kawangware wanaanza kujiandaa 2026. Naona watu wanapata promotion, watu wanainuliwa kazini, biashara inapanuka, kazi zenu itakuwa na amani. Endelea tu kutuma siku ya leo, na mimi nanena kwa anga za mbinguni, na Jehova atatenda mema.
Asante Rabi, asante baba yangu, asante wewe ni Mungu, asante baba wa Isaka, asante baba wa mbinguni, asante sababu wewe ni Mungu, asante baba wa mbinguni, asante baba yangu Jehova. Unaweza yote Rabi, unaweza yote baba yangu, unaweza yote baba wa Isaka, unaweza yote sababu wewe ni Mungu, unaweza yote baba yangu. Unapoendelea kutuma na kuombea, na baba wa mbinguni atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema, Jehova atatenda mema. Asante. Asante baba yangu. Nimepata message, itakuwa na ibada siku ya leo. Itaanza asubuhi sababu ni tarehe 1, itaendelea mpaka saa 7, na Baba wa mbinguni atatenda mema. Ukiwa karibu, ukiwa mbali, tutakukaribisha kwa hiyo ibada. Inaanza saa 2 inaenda mpaka saa 7 kwa ajili ya tarehe 1 ya kupokea New Year. Tunakukaribisha na Jehova atatenda mema. Na ukihitaji namba ya mtumishi nitakupatia tu, nitakupatia namba ya mtumishi, utampigia simu apate akuombee kwa kila jambo. Namba ni 0714 272 609, 0714 272 609. Unampigia mtumishi wa Mungu, nataka unamwambia mtumishi wa Mungu uniombee, na Baba wa mbinguni atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema, Baba wa Isaka atatenda mema, Jehova atatenda mema, Baba wa mbinguni atatenda mema. Barikiwa unapoingia, barikiwa unapoondoka, na Jehova akae pamoja nawe. Nakaribisha praise, na Baba wa mbinguni atende mema, na mubarikiwe kila wakati, na Jehova akae pamoja nanyi.